Sitapata. Hivyo ndivyo zana za watu wengine, hivyo ndivyo watu wanavyochukulia mambo mengine. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ndio maana walio wengi wanachagua hiyo hali ya kutokutii, yani ni kutokutii na sio vizuri zaidi sana. Kwa hiyo watoto ni wahanga zaidi sana wa hao wanaojiita kwamba ni wachungaji na manabii. Mtoto anayezaliwa kabla ya muda wake, kwa mfano, mnamuita moja kwa moja kwamba ni mtoto mchawi. Kwa nini? Mtoto akizaliwa na kichwa kikubwa, mlozi mchawi. Mtoto akizaliwa na kipua kikubwa, mlozi mchawi. Mtoto akizaliwa sijui na kitofu kikubwa, oh, mtoto huyu ni kwa nini ni mchawi? Ni mchawi wa kitu gani? Ni mchawi kwa nini? Kwa nini ni mchawi? Ni kasoro tu za maumbile tu, kwa sababu ndani ya placenta mtoto hakufikia kikamilifu zaidi sana katika maendeleo yake. Hayo yanatokea maana kuna kasoro pia ndani ya mbegu ya wazazi, na pia ni kitu cha urithi. Mnatakiwa kukielewa hivyo hivyo. Kwa hiyo sio uchafu, uchawi sio kwamba ni mapepo, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo tumeonyesha kifafa namna kinachosababishwa. Nafikiri walio wengi wameelewa zaidi sana. Kwa hiyo haya mambo mnayoyaona sasa ndani ya dini zenu, haya mambo mnayoona katika kila aina ya dini ambayo mnayojua katika dunia hii, mambo yote mnayoyaona zaidi sana ni pepo za kifafa ndio zinafanya kazi pale. Yeah. Mtawaona hao wanaojiita sijui wa Pentecost sijui, utakuta wanaruka, wanaomba, wanajiviringisha chini, wanafanyiwa hiki huku na huku, sijui wanasema Yesu, wewe Yesu tunakupenda sisi, wanasema yani Yesu damu yako ikuje tumwangikie kichwani ishuke. Mnawaona wanaruka, wanasema mambo ya ajabu ajabu, eti kwamba wanamuomba Yesu. Ikiwa hamjui kinachosababisha wote wanafanya hivyo ni pepo za kifafa, l'epilepsie, demoni za epilepsi za kifafa ndizo zinazowafanya hivyo kutenda kama watu walio na kifafa. Ndio maana unaona watu wanakuja wanafanyiwa hivyo, wanaanza kutingizika, oh, wanafanya hivyo. Mimi nafikiri ni pepo za kifafa. Ndio wanasema kwamba sijui mchungaji amenigusa akaziviringisha akaanguka chini, amepona. Ni pepo za kifafa. Mtawaona watu hao wanaojiita kwamba ni waumini ndio wanaoita tena watoto kwamba ni wachawi. Ndio wa kwanza kuwaita watoto kwamba ni wachawi. Hata kwenye hizi sijui hizi hii dini hizi nani ile imani la voodoo, haya mambo yanatokea hata India. Haya mambo ya kuzunguruka ya kuanguka kama vile watu wamepata mapepo sijui wewe pepo no, ni mapepo kweli kweli. Wengine wanafikiri labda ni kupona, ni mapepo inayowafanya hivyo. Wote wako na mapepo, na wachungaji wao na wote wako na mapepo ya nani ya kifafa. Ndivyo ilivyo. Yeah. Wako na mapepo ya kifafa. Kwa hiyo kushutumu mtoto kwamba ni mchawi, kwamba ni yeye sijui aliyeua mama yake, sijui yeye ndiye aliyeua baba yake, sijui ni yeye ndiye anayeua sijui watu wa kifamilia. Watu wanaowashutumu watoto namna hiyo ni watu wasio na maarifa. Yes, hawana maarifa yoyote. Mtoto atafanya namna gani ili kumuua mtu kimiujiza? Mais soyons sérieux. Kitu cha kwanza inamaanisha kwamba mtoto anatakiwa kwanza kutambua na kuwa na ujuzi kwamba kuna demon inayoishi ndani yake, na hiyo demon anaikubali kwa hiari yake bila kulazimishwa. Hiyo uoga anakubali uoga. Akubali kuishi na demon ndani yake. Ukubali kuishi na pepo na demon. Unafikiri ni kitu ni mzaa? Wewe umeshaona demon ili ukubali kuishi na demon? Umeshaona demon? Kwa hiyo ujue kwamba kuishi hata na demon ndani yako ni hiari ya mtu kwanza, bila kulazimishwa. Unafunzwa bila kulazimishwa, wewe mwenyewe umependa, hiyo ni hiari. Na unapoona demon katika mafunzo, kwa mfano unapenda kuwa mchawi, unapoona hiyo demon hiyo kweli kweli, unapenda kuwa mchawi kweli kweli, Hivi unafikiri kwamba mchawi ambaye amefundishwa sijui na demon fulani anaweza akaita demon nyingine? Ikiwa atapenda kuita demon, ataita ile ile wakati ile ambayo imekuja, ambayo imemwingia ile ile siku, ndio atakayokuwa anaita kila wakati. Sasa namna gani mtoto katika ukomavu upi tuseme, wakati roho ya mtoto mwenyewe haijakomaa kikamilifu ili kukubali kumilikiwa, aweza kukubali demon na kwamba kuwa mchawi na kuua watu kimiujiza? No, me. Hapana. Kwa hiyo hao watoto wote wanaokuja kushuhudia kwamba ni wachawi ni watoto waliopangwa waje kusema hivyo, ikiwa mwelewe, na wengine wamelazimishwa kusema, maana nyuma yao kuna nini? Kuna watu wazima wanaowasukuma. Nenda uongee kwenye TV hivi, ongea hivi katika mkutano fulani wa kifamilia, ongea hivi kwenye mikusanyiko ya dini, kwamba ni wewe uliye mchafu, mchawi, ni wewe uliyeua fulani, ni wewe ndio unayefanya hivi. Sema hivyo. Kulikuwako historia fulani ambayo ilipitika huko Tiberi kuhusiana na mtoto mmoja ambaye aliyesema kwamba yeye ni mkuu wa dini fulani aliyewahi kuwepo sijui kipindi cha zamani. Huyu mtoto alikuwa bado hajazaliwa, kwamba ni huyo mkuu wa hiyo dini ndiye aliyejiingiza ndani ya huyo mtoto, kwa mfano kwa aina ambayo wanasema reincarnation, ndivyo wanavyosema. Haya mambo yanatokea namna gani? Hiyo incarnation haikuwagi hivyo. Huyo mtoto huyo, kuna mara kwa mfano anaanza kusimulia kwamba alipokuwa mzee, angali mtoto, lakini anasema nilipokuwa mzee nilikuwa nafanya hivi, aza kulikuwa hivi, nilikuwa nafanya vitu fulani. Sasa wakubwa ambao wako hapo, ambao waliomjua huyo mzee, sijui huyo mkuu wa dini hicho kipindi, wanaanza kusema kwamba kweli kweli huyo mtoto gisi anavyosema ndivyo yule mtu alivyokuwa akifanya, ni kweli. Mnaona? Ni kweli anachokiongea. Sasa namna gani mtoto anaweza kueleza mambo yaliyotokea kabla yake yeye mwenyewe hajazaliwa, anayasema kama gisi yalivyo? Baadhi watasema kwamba huyu ni mtoto mchawi, wengine oh, ni incarnation kama gisi nilivyosema, sijui huyo mtu alimuingia, no, hii haikuwagi. Lakini sio hivyo, hiyo sio kweli, maana ni pepo ya ukoo, yaani ni pepo iliyokuwa na huyo mtu wa dini kipindi hicho, ndiyo imekuja kwa huyu mtoto kumshawishi huyu mtoto. Hiyo demon inapokuja inamshawishi mtoto, na huu ushawishi ambayo inampatia ni kama vile ni mawazo ambayo inampatia. Sasa huyu mtoto anachukua hayo mawazo yanakuwa ni kweli, alafu anashawishi, anaanza kuongea, watu wanasikia, wanasema no, ni kweli, ni yule mtu ambaye ndivyo ilivyokuwa hivi giza anasema. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao demon zinacheza zaidi sana, wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kuelewa haya mambo yote. Kwa hiyo ni vyema kujua ni namna gani mambo yanavyotendeka, wapendwa wasikilizaji, katika dunia hii. Na utawasikia hao wanaojiita wachungaji tena na manabii. Oh, eti Mungu ameniambia, sijui Yesu ameniambia, Mungu amesema hivi. Oh, Yesu hakuagi. Walimuunda na kanisa Katoliki. Sasa mnapenda mwambiwe kitu gani? Mtu ambaye yupo ndio mnasema kwamba yupo. Walimuunda wakaleta. Sijui kama nyinyi hivi mnajua huyu anayeitwa Mudima Bobe ambaye ni shetani. Mudima Bobe, hivi mnamjua? Huyu anayeitwa shetani mnamjua? Kiumbe kinachoitwa shetani, msikilize vizuri. Mjue kwamba ni kiumbe kilichoona uumbaji wa ulimwengu, kiliona uumbaji wa mbingu na mbingu na mbingu za juu, kiliona. Ni kiumbe ambacho kiliona uumbaji wa dunia ambayo tuko nayo hapa. Ni kiumbe ambacho kiliona anguko za staarabu za ajabu kushinda hizi zetu mbalimbali. Ni kiumbe ambacho kiliona namna gani watu wanavyoishi katika dunia hii. Sasa mnafikiri nyinyi ambao mmefika sijui hapa jana Ndio mtakuja kumfukuza shetani mudima bobe kwa kutumia hilo jina la Yesu ambalo limehunjwa. Koma kwa jina la Yesu shetani akufunga makamba. N'importe quoi. Haijaandikwa ndani ya Biblia zenu katika kitabu cha Mathayo kwamba kuhusiana kujaribiwa kwa huyu Yesu wenu. Hamjasoma kwamba shetani alimkaribia huyo Yesu. Akafanya nini? Akamchukua Yesu, akampeleka juu ya mlima mrefu. Je, haikuandikwa? Kumchukua mtu, kumchukua Yesu, maana yake ni nini? Ina maana kwamba kulikuwa contact kati yake yeye huyo Yesu na shetani. Kulikuwa contact. Ili kumchukua mtu lazima kuwe contact, iwe kiroho, iwe kimwili, iwe namna gani, ni contact. Sijui kama inaeleweka. Na je, haijaandikwa ndani ya Biblia kwamba usiguse kitu kilicho najisi? Unajua mudima bobe. Kwa hiyo mtakuja kuwaona hao watu wasiojua hata sijui kitu wanachokuja ukisema wakijui, wanakuja kusema kwamba oh, watoto kama aina hizi zote watoto ambao tumesema kwamba ni wachawi. Oh, ni wachawi, ni wachawi. Wakati wao ndio wa kwanza kwanza kuomba damu ya Yesu. Wanakuja kuomba damu, tunaomba damu ya Yesu ishuke kwenye vichwa vyetu, itufunike wakati tunapolala. Damu ya Yesu ikuje itufunike tunapolala na mambo mengine. Ndivyo wanavyoomba. Wanaenda hata kubatiza, sijui wanaenda kubatiza, wanasema kwamba wanabatiza watoto sijui hivi. Hivi mnajua umuhimu, mnajua maana ya ubatizo? Mnajua ubatizo ni kitu gani? Ubatizo mnajua ni nini? Mnachukua watoto ambao bado wanazaliwa, mnawaingiza katika maji machafu, wengine wanaingizwa sijui katika bwawa la kuogelea, wengine sijui mnawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sijui mnachokifanya, sijui kama mnajua kile mnachokifanya na nyinyi, sijui kama mnakijua. Sijui kama mmechanganyikiwa aidha namna gani. Aidha mnaumwa, sijui mko wagonjwa, sijui kile mnachokifanya, sijui kama mnakijua. Je, mnajua ubatizo ni kitu gani? Mnajua ubatizo ni kitu gani? Mko hapo kwamba mnabatiza watoto. Mtoto bado anazaliwa kama gidi nilivyosema, mnamshika, mnamfanyia alama ya msalaba kwenye paji la uso. Oh, mtoto eti, oh, mtoto utaingia paradiso. Mais n'importe quoi. Mais ça c'est quoi ça? Ni kama vile mko vichaa. Tumia hata akili, mtoto mdogo unaenda kumbatiza unamfanyia hivi kwamba mtoto ataingia paradiso. Haijaandikwa katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 kwamba mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa mbingu. Sasa namna gani hao wanaojiita kwamba ni Wakristo wanaomba damu ya Yesu ikuje kumwagika kwenye vichwa vyao? Wanaomba hiyo damu kwa nini? Hiyo damu ya Yesu hiyo iko wapi? Je, iko mbinguni? Wanaambiwa kwamba mbinguni hakuna damu. Sasa hiyo mnayoiomba kila wakati mnapenda itoke wapi? Ilivuja mara moja tena iko wapi? Mnaomba lakini hamjui kitu gani ambacho mnachokisema. Paulo alisema kwamba mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa nyote mnaojiita kwamba ni Wakristo, mko na pepo za kifafa. Yeah. Mko na mapepo ya kifafa, epilepsy. Nyote ni washirikina wa kweli, kutokana kwamba munaenda kumwabudu, aweza kuviabudu vitu ambavyo ni vya mashetani. Kwa hiyo muache watoto na amani, msiwasumbue kwamba watoto sijui ni wachawi na wengine. Muache na amani. Kwa sababu ikiwa mnashindwa kuwalea watoto, heri muache kuzaa. Kwa nini mnawazaa? Muache kuzaa. Mnafikiri labda watoto ni madoli, hasa ni mapupe. Watoto ni viumbe vilivyo hayo. Sijui kama mmeumwa aza mko wagonjwa namna gani, mnaenda mtu anakuja tu anawaambia kwamba mtoto wako ni mchawi, tayari mnaanza kufanya mambo ya ajabu kwa watoto. Tumieni akili kwa. Kristo alisema kwamba mtoke, yani pepo mtoke huyu mtoto wala usimwingie tena. Maana Kristo anajua kwamba mtoto bado hajakuwa na ujuzi kamili wa uhuru wake mwenyewe. Yaani hayuko na nguvu sana kikamilifu Yani kiakili sijui, ili kuzuia pepo kwamba isimuingie. Hajakuwa na hiyo nguvu. Kwa hiyo nyinyi mnaokuja kusubutu kusema kwamba sijui kuna watoto wachawi, kuna watoto wachawi, mko hapo kwa ajili ya kupiga watoto, mnawapiga sijui ni wachawi, mnaua watoto, sijui mnawatesa kwa bure tu. Utawaona hao wengine wanaojiita kwamba ni Wakristo sijui wa nani, mtoto kwa sababu ana njaa tu anaenda sijui anaiba mboga, anakula ndani, anachukua mboga ndani ya chungu ameiba. Kwa sababu wewe huyo si mtoto wako, unampiga mtoto, unamuumiza mtoto. Wengine wanamuunguza, wanaunguza watoto mikono, wanakata watoto mikono kwa sababu amefanya nini? Amekula mboga tu. Na wengine kwa sababu mtoto ameiba pesa za nani ambazo alikuwa anatayarisha kwamba aende kumpatia huyo mchungaji za sadaka, mtoto anapigwa, wengine wanakufa watoto kwa sababu ya pesa kidogo tu. Mumekuwa wajinga za namna gani? Sijui kama ni kitu gani ambacho kimewaingia. Ni kitu gani ambacho kimewaingia? Mtoto amekula mboga, unamkata mikono, unamuunguza mikono. Mko na mapepo, na nyote wanaofanya hivyo ni hao wanaojiita kwamba ni waumini, wanaojiita kwamba ni Wakristo. Mko na mapepo ya kifafa nyote. Haiwezekani. Kwa sababu kamboga tu unaamua kumuua mtoto, kumharibisha sura, kumuweka makovu kwenye mwili. Haya yote yanatokea kwa sababu umekubali hiyo demon, hiyo pepo kama ya Yesu, hiyo letwa na wazungu. Nyinyi nyote mnaofanya hivyo ni nyinyi ambao mnaojiita kwamba ni Wakristo. Ni nyinyi mnaojiita kwamba ni waumini, mnamjua Mungu, mnaenda kumwomba Mungu sijui. Nyote ni nyinyi mnaofanya watoto hivi. Utaona wanaenda kanisani, wanaenda kuimba, wanafurahi, wanasema Yesu, wanasema Mungu, sijui, furaha kabisa, wako huko, wanacheza, wanafanya mambo mengine ambao wanapenda. Wanaenda katika kila aina ya dini, wanaenda huko na huko na huko na huko na huko. Utamwona baba anapoingia kwa mfano nyumbani, watoto yani wanaona kama simba imeingia nyumbani. Hey. Ikiwa mtoto anaanza kuogopa wewe baba, aza mama, namna gani mtoto atajihisi kwamba analindwa? Kwa sababu mtoto anatakiwa kwanza kujihisi kwamba analindwa kupitia kwanza baba yake, aza wazazi wake. Sasa ikiwa mtoto anaanza kuona kwamba baba ameingia, basi sijui simba ameingia. No. Mutapita katika hukumu. Yes, mutapita katika hukumu kuhusiana na mambo mnayoyafanya kwa watoto. Kwa hiyo kuna aina nyingine ya pili inayohusu epilepsia za kifafa, lakini hii inaitwa katika lugha ya Kifaransa lunatique. Hii lunatique ni watu walio na hisia ambayo inayobadilika kwa haraka. Tutaenda kuleta ufafanuzi ili mpate kuelewa lunatique ni nani, ni mtu wa namna gani. Kwenye tafsiri nyingine, lunatic ni mtu ambaye aliye chini ya ushawishi wa mwezi. Yaani mtu anaye akiangalia mwezi zaidi sana tayari anabadilika. Hiyo ni tafsiri nyingine ya watu kama hao. Lakini kwa haya mambo ambayo tunayoyaongea sio kwa aina hiyo ambayo tunapenda kuongelea. Mtu aliye na pepo ya kifafa na mtu aliye na pepo hiyo ambayo ni lunatic ni kitu kimoja. Yes, ni kitu kimoja, ni mtu mmoja. Bali wako katika viwango tofauti tofauti. Wako katika viwango tofauti. Tunatoa kwanza mfano wa lunatic. Lunatic, unaweza ukaona mtu yuko sawa, anacheka, anafurahi, yuko vizuri, mnapiga story, mnafurahi wote kabisa. Lakini baada ya sekunde kidogo tu unakuna moja kwa moja mtu amebadilika, amekasirika, amekuwa yani unaona hasira yani imemtawala sura yote mzima. Unajiuliza, ni kitu gani ambacho kimemtokea? Mbona tulikuwa tunaongea naye vizuri, mbona tulikuwa vizuri? Mfano mwingine, mama amemzaa mtoto wake, mwanaye amekuwa vizuri, mama anafurahia, anamwacha mtoto nyumbani, anaenda kanisani huko, anafurahia Yesu wake kule, oh Yesu ameniokoa, mambo mengine huko, anafurahi, anafurahi vizuri kabisa. Anaporudi nyumbani tu, Moja kwa moja anabadilika pap. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu labda mtoto huku nyuma alifanya kitu fulani ambako si kazuri kwa mujibu wake mama. Yaani anabadilika moja kwa moja, unajiuliza ile furaha yote ambayo alikuwa anajihisi kule kama jinsi anavyosema imeenda wapi? Na moja kwa moja anakuwa mtu wa ajabu. Mtoto anachukuliwa viboko, fimbo, piga mateke, charaza. Hiyo ni pepo ya lunatic ambayo huyu mama yuko nayo. Kwa sababu mtu ambaye anajihisi ukweli aweza furaha ile ya moyoni na mambo mengine, hata kama mtoto amefanya kitu fulani, unatakiwa kufanya kila kitu kwa busara, kwa upole. Lakini utakuja kuona kabisa, utafikiri labda ni vita vya Iraki ndio vimeingia. Yes. Hiyo ni pepo. Yaani ni muda fulani unajihisi upendo kwa mtoto na sekunde zingine kidogo tu unabadilika, unakuwa kama vile chui. Yaani mtoto anakuona na kuangalia anasema, hey! Anaona mtu mwingine kupitia wewe. Yaani umebadilika moja kwa moja. Hadi mtoto sasa anaanza kuchanganyikiwa. Na hapo utakuta kwamba mtoto anakuwa na woga kila wakati. Ndio maana utawaona watoto kwa sababu hawajakomaa vizuri kiakili, aidha kimaadili, mtoto anafanya kitu gani? Mawazo yanamjia moja kwa moja, chukua kisu. Anachukua kisu, anachoma mzazi ama mwingine. Watu wanasema kwamba oh, mtoto mchawi ameua nani, alikuwa mchawi kabisa. No, mtoto si mchawi. Ni mchawi wa kitu gani? Si mchawi. Mtoto alipenda kujitetea. Sijui kama unaelewa hiki. Mtoto alipenda kujitetea. Hapa hatuko tunasapoti mauaji hata vitendo vibaya ambavyo watoto wanavyovifanya. No. No, hatuko hapa kusapoti hivyo. Lakini mtoto kwa sababu anajihisi kwamba yuko mpweke, mtoto anaona kwamba hana ulinzi, mtoto hana amani, mtoto yani amechanganyikiwa. Sijui kama inaeleweka. Kuna mara mambo unayomfanyia mtoto wako, baadaye naye pia ataenda kuwafanyia watoto wake. Aidha anaweza akawayafanya kwa watu wengine. Sasa hivi itakuwa maisha ya namna gani? Aidha ni watoto gani ambao tunaandaa sisi hapo baadaye tukitoka hapa, watoto wetu ambao tunaandaa watakuwa watoto wa namna gani? Kwa hiyo tunatakiwa kuwafunza watoto wetu vizuri ili kwamba kesho kesho kutwa wawe watoto, aidha iwe jamii ambayo itakuwa bora zaidi sana. Hapana hii jamii ambayo sisi tumekaa ya Yesu, Yesu kumsalaba tu. No, inapaswa kuwa jamii ambayo inabadilika kidogo. Inabadilika zaidi sana, sio kidogo tu. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya watu walio na hiyo pepo ya lunatic. Yaani ni aina nyingine ya kifafa. Yes. Yaani mtu ambaye ana hisia ambayo inabadilika kwa sekunde, kwa dakika moja kwa moja, mtu ambaye alikuwa hivi tayari ameshabadilika, aisha kuwa mambo mengine. Na kuna mfano mwingine ambao naweza nikatoa kuhusiana na watu kama hao. Utamkuta mama, alichukua kwa mfano baba, leo anampiga mtoto, anampiga mtoto, anampiga mtoto, mtoto kabisa makovu. Kuna wengine mtoto anavimba kabisa. Anavimba kweli kweli, mtoto kweli ameumia, ameumia. Utamwona sasa huyu baba ambaye amefanya mtoto hivyo, kesho yake sasa anaanza kugusa mtoto wake, uko sawa, uko vizuri, anambusu, Mtoto atachanganyikiwa, sema, yani mtoto, yani unamchanganya. Jana ndio ulimuumiza, unamuumiza angali kwanza hata na makona mengine, kesho yake sasa, mtoto wangu na vitu vingine. No, ni pepo. Yes, ni pepo hizo zote. Hizo ni pepo. Lazima ujue kitu fulani. Kuadhibu mtoto sio vibaya, lakini wakati unapomwadhibu mtoto unatakiwa kumuonyesha kwa nini unamwadhibu. Usimwadhibu mtoto kwa kumpiga kama jambazi. Usimwadhibu mtoto kwa kumpiga kama vile mwizi. No. Unamwachia maumivu, sio makovu kwenye mwili. No, sio hivyo. Sio kumwadhibu mtoto. Ikiwa kuna mtoto ambaye sijui alifanya kitu fulani ambacho hakufanya vizuri, yani tuseme kwamba ulimkataza mambo mengine, unaweza ukamwadhibu kwa kuchukua sijui hata michezo yake ambayo yuko nayo na kuambia kwamba leo kutokana na hiki ambacho umekifanya, kwa muda wa siku moja za masaa kadhaa hautafanya hiki. Hiyo ni adhabu ambayo unampatia.
Kuna wengine ambao wanaangalia TV sijui wanaangalia makatuni, unamwambia leo hakuna katuni. Sasa saa kadhaa hakuna katuni kwa sababu ya hiki ambacho umekifanya, sikujisikia vizuri, umefanya vibaya. Mtoto anajua kwamba okay, aliye asilie, lakini tayari umeshamwonyesha ni kitu gani ambacho amekifanya. Kwa sababu wakati unapompiga mtoto hivyo hivyo kama vile mtu ambaye unamuua, ujue kwamba mtoto ni mwendelezo wako. Yaani ni mwendelezo, yaani ni wewe ikiwa ujue, yaani mtoto wako ni wewe tena. Watu walio wengi hawajui mtoto wako ni wewe. Yeah. Kuna siri sana kuhusiana na mambo ya watoto. Watu wengine wanazaza watoto lakini hawajui umuhimu wa mtoto na hawajui mtoto ni nani. Wengine wanasema tuko hapo kwa ajili ya kujaza dunia. Haya ni mada nyingine. Lakini sijamaanisha kwamba mtoto huwezi kumpiga fimbo, huwezi kumwadhibu, no. Lakini ukimwadhibu unaweza ukampiga hata kakofi huku nyuma kidogo, we, hivi na hivi. Unafanya hivyo kwa ajili ya kupenda kumwelekeza, sio kwa kumuua. Aidha mambo mengine kama kitu hivyo kwa tukifanyiwa shuleni utapigwa na magurudumu. Watoto wengine wanakufa shuleni kwa sababu ya kupigwa. Adhabu gani? Mnapiga watoto shuleni, unafikiri labda unapiga sijui kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kufanya hesabu ya hivi. Aidha alishindwa kusema nani huyu mzungu wao Christophe Colomb ni lini alikuja kugundua nani, n'importe kwa. Mnakuja kupiga mtoto, mtoto anavimba, watoto wengine wanakufa shuleni. Kuna watoto ambao wanapigwa hadi wanakufa. Mimi wakati nilipokuwa sijui huko, kuna watu ambao wanapigwa wanalazwa, wengine wanapigwa fimbo za mtumbo wanaenda kulazwa. Na hiyo sio normal. Ni adhabu gani hiyo? Unaleta chuki kwa sababu baada kesho kuna yeye pepo itaenda kumwingia, sema angalia hule. Si unaona gesi anapita pale, mtegee pale tu. Tutakuwa wapi? Kwa hiyo kila mtu lazima unamkosoa ili kwamba apate kujirekebisha, sio kumuua aidha kumfanyia hata wafungwa. Kikawaida wafungwa wanafungwa kwa sababu wapate kujifunza kwamba kile walichokifanya si kizuri. Ndivyo ilivyo, si ndio? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kila waumini wa dini zote duniani wako na hiyo pepo ya lunatic. Yes. Kwa nini? Tutawapatia na mfano mwingine. Tuchukue mfano mwingine. Unaweza ukawasikia waumini wanaojiita kwamba ni Wakristo. Wanamwita Yesu wao, Yesu tunakupenda. Wanachukua picha zake, wana download, wanaweka kwenye profili zao, sijui wengine wanaweka kwenye vyumba vya kulala. Vizuri. Wako tu vizuri hapo kabisa. Lakini baada ya wakati fulani utakuta kwamba mazungumzo yao yanabadilika. Wanaanza sijui wazungu, sijui sio wazuri, walikuja kutugandamiza, walikuja kutubeba, kutuweka utumwani na wengine. Wakati huyo Yesu mzungu ndiye wanayemwabudu, ndiye wanayemwamini kama mkombozi wao. Kwa hiyo mko na pepo ya lunatic. Hata kwa Waislamu, kwa ndugu zangu Waislamu, ni hivyo ndivyo ilivyo. Muhammad, Muhammad, yeo ndio nabii, ndio nabii, ndio nabii, ndio nabii, ndio nabii. Baadaye, oh, Libya, Waarabu wanatesa, sijui wanatesa watu weusi, wanawaweka utumwani, wanawatesa kabisa, wanawahua kwenye nani bahari ya Mediterranean. Waarabu sio wazuri. Waarabu sio wazuri, na huyu Mwarabu nani Mwarabu ndiye nabii wako. Wa hao Waarabu ndio nabii wako. Kwa hiyo na nyinyi pia mko wa lunatic. Yani mawazo, yani sijui mazungumzo yanabadilika moja kwa moja. Kwa hiyo ya. Sio vizuri ndugu zangu. Hilo si jambo muhimu na sio vizuri. Nikupenda kuambia kwamba watoto wachawi hawakuagi, bali ni watoto ambao labda walikosa malezi mema, mafunzo mema. Ndio maana wengine wanaiba, wengine wanauana kwa sababu hawakupata malezi mema, hawakupata mafundisho ambayo yanastahili. Hatuko hapa kwa ajili ya kutetea uovu ninavyosema wanaofanya watoto na sio vizuri, hapana, bali malezi sio mazuri pia. Kuna watoto ambao awali utakuta mchana mzima yani hana chakula. Sasa unafikiri anapoona mkate ambao unawekwa sehemu fulani atakosa kuchukua kuiba namna gani? Kwa sababu anapenda kuendelea kuishi, sasa atafanya namna gani? Kuna wakati anaweza kaona mtu sijui anapita barabarani, anaona kwamba huyu mtu labda ana pesa huyu.
Anaenda kumvamia mtu wa watu, anachukua pesa kwa sababu ana mafikira kwamba nikipata hizo pesa nitaenda kununua kitu fulani, au nitakula, au nitafanya kitu fulani. Kwa sababu ya nini? Mtoto anajiona kwamba yeye yuko mwenyewe, yuko mpweke, halindwi, hana support yoyote ile. Ndivyo ilivyo. Ndio maana mambo tunayaona watoto wetu wako hivi, watoto ambao wanafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu ya malezi. Mnaona? Ni kweli anaweza kajua, anajua kwamba kitendo anachokifanya kwamba si kizuri kimaadili, lakini hajakomaa vizuri. Angalau anakifanya hivyo kwa sababu hajakuwa nani kweli kweli na kiroho hajakuwa tayari, yani bado hajaiva, hajakomaa. Anafanya vivyo kweli kweli, hajajua nani mema mabaya kabisa kwa 100% bado. Kwa hiyo haya yote tu ni mambo ya mafunzo, kuwafundisha watoto. Kwa hiyo ni vizuri sasa ndugu zangu kujitahidi kufundisha watoto bado wangali watoto kweli kweli. Maana unapomfunza mtoto, aidha unapofunzwa, unakuwa mkubwa. Na wakati unapokuwa mkubwa, mafunzo moja kwa moja yanabaki ndani yako. Na hivyo hutasema kwamba sijui hautafanya mabaya kwa sababu wazazi wako wamefanya hivi, wazazi wamesema kwamba usifanye mabaya. No, sio vizuri. Kwa sababu kuna watoto ambao anasema kwamba mimi siwezi nikafanya hiki kwa sababu baba na mama walisema kwamba si vizuri. No, mtoto astahili kusema hicho. Wakati unapofunza mtoto sio vizuri, nasikia mtoto anasema kwamba baba na mama amesema kwamba nisifanye hiki kwa sababu wamekataa tu, sio vizuri. No, mtoto anatakiwa kukubali mwenyewe ndani ya roho yake, ndani ya nafsi yake kwamba nikifanya hiki sio kizuri kwa sababu ya hivi. Hapana kwa sababu ya mama, no. Ina maana kwamba ikiwa mama au baba hayupo, mtoto atafanya hicho kitu. Sijui kama inaeleweka. Kuna watoto wengine ambao wanaogopa, wanaogopa. Hey, wewe ukifanya hivyo. No. Mtoto sio kwamba anaogopa, sijui kwamba hana adabu, lakini anaogopa. Kwa sababu kuna tofauti kati ya adabu na kuogopa. Kuna wengine ambaye akisema kwa mfano kwa sauti kubwa, mtoto anakaa kimya, anasema mtoto wangu ana adabu. No, sio adabu hiyo. Anakuogopa tu, sio kwamba ni adabu. Sio kwamba ni adabu. Kwa hiyo kuongea kwa sauti kubwa inamaanisha kwamba labda ukisema hivyo na watoto wanakaa kimya kwamba wanakuheshimu, aidha adabu ipo. No, aidha kwa wanakusikia, no, wanakuogopa tu. Kwa unatakiwa wewe kama vile mzazi kuwa rafiki na mtoto wako, aidha kuwa rafiki na watoto wako. Mnapaswa kuongea, mnatania, mnafurahia. Ni maisha, ni mtoto wako, ni wewe mwenyewe, ni mwendelezo wako. Yes, ni wako, ni mtoto wako, ni wewe tena huyo. Kwa hiyo kutokana kwamba mtoto amefunzwa angali mtoto, tayari roho yake imekubali huu ukweli ambao umempatia. Roho inakubali, nafsi pia inakubali. Na anapotenda kwa mfano anatenda ubaya fulani, anajua kwamba huu ubaya haupo ndani yangu. Yeah. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuutenda kwa sababu haumo ndani yangu. Lakini wengine ambao wanafanya hivyo wanatenda ubaya zaidi sana kwa sababu ubaya tayari umeisha kuwa ndani yao. Kwa hiyo wanafanya ubaya kwa urahisi zaidi sana. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi 17. Mathayo 17, 14 hadi 17 inasema hivi. Walipofikia tena ule umati wa watu, mtu mmoja alimwendea Kristo akampigia magoti akasema, Bwana, muonee huruma mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Katika baadhi, wapendwa, ya tafsiri za Kifaransa neno kifafa halipatikani kwenye hii Mathayo 17, 14 hadi 17. Neno linalopatikana ni ile ambayo niwaambia lunatic, kwa sababu lunatic na kifafa ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Bali kuna viwango mbalimbali ambavyo viko tofauti katika huu ugonjwa ambao upo. Akasema, Bwana, muonee huruma mwanangu kwa kuwa ana kifafa, tena anateseka sana. Mara nyingi yeye huanguka motoni na majini. Nilimleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza kumponya. Kristo akajibu, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitawavumilia ninyi mpaka lini? Mleteni hapa huyu mtoto. Mathayo 17:18. Basi Kristo akamkemea huyo pepo, naye akamtoka, na yule mtoto akapona wakati huo huo. Hapa wakati unaposoma hawakuandika kwamba Kristo alisema demon isirudi tena, no.
Bali kitendo cha Kristo kuandika hapa kuandikwa kwamba akamkemea yule pepo. Katika kukemea huko aliambia hiyo pepo kwamba isirudi. Ndio huko huko kukemea. Sijui kama inaeleweka. Mathayo sura ya 19 Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 nasema, kisha wanafunzi wakamwendea Kristo kwa faragha, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, pepo wa namna hii hawezi kuondolewa ila kwa sala na kufunga. Kwa hiyo wapendwa, yote niliyoongea ni kama utangulizi ambao niliongea. Sasa tutaingia katika hatua ya tatu. Sasa hii hatua ya tatu inahusu njama na vita visivyoonekana. Mambo mtakayoyasikia wapendwa wasikilizaji, hamjawahi kuyasikia kabisa. Yes, hamjawahi kuyasikia. Tunaingia sasa kwenye hatua ya tatu ambayo inahusu njama na vita visivyoonekana. Kuna baadhi ya watu wanaokuja kusema kwamba sijui walikuwa wafuasi wa shetani, yani walikuwa katika ulimwengu wa giza, bali wakakubali Yesu. Na walipokubali Yesu wameshakuwa kwa mfano wachungaji, wengine wameshakuwa manabii, kwamba wanafanya mambo yao, wanaponya watu, yani kila kitu kinaenda vizuri kwa sababu wamemkubali Yesu. Lakini hayo mambo wanayoyafanya ndugu zangu ni kwamba wako pale kwa ajili ya kupata pesa. Nasema na kaza maneno, wanapenda kupata pesa na kuwadanganya watu. Haya mambo wanayajua wenyewe, wanaoyafanya wanajua kwamba wanadanganya watu, lakini hawawezi wakawaambia hivi. Na wengine kati ya hao wanaojiita kwamba au wanaoongea hivyo wanasema kwamba waliona mami wata, kwamba waliona sijui samaki mtu. Ni unapomuuliza huyu anayesema kwamba alimuona samaki mtu, utamuuliza kwanza, unaweza ukamuuliza kwanza hiyo samaki ambayo umeiona ni samaki ipi? Ni aina gani ya samaki? Kwa sababu anasema kwamba niliona samaki gani? Ilikuwa samaki, ilikuwa tu na mkia tu, ilikuwa na mkia. Ni aina gani ya samaki? Je, ilikuwa ni mkeke, sijui sangara, sijui nini, sijui tilapia, aza Thompsoni? Ilikuwa samaki ya namna gani? Unatakiwa kujua ikiwa uliona kabisa hiyo, unatakiwa kuleta kweli kweli ilikuwa aina hii ya samaki mtu. Sema aina ya samaki yenyewe ambayo uliona. Kwa hiyo ni bora watu wachie tu fujo. Sio vizuri kutusumbua sumbua na mambo ambayo ni ya uongo wasio yajua. Na utawasikia wengine eti sijui walifanya agano na samaki mtu. Tunasema samaki mtu lakini samaki mwanadamu. Tuseme hivi kwa sababu watu wanazoea hivi. Walifanya agano na samaki mtu. Unafikiri kwamba ukifanya agano na samaki mtu hivi unaweza ukatoka mzima? Unafanya agano na samaki mtu, unafikiri unaweza ukatoka mzima? Sijui kama unajua pepo ni kitu gani, aza pepo ni nini, aza mamia wata, sijui kama unajua kwamba ni nini. Kwa hiyo mwache kuwadanganya watu wengi. Kwa hiyo tunaingia sasa kwenye hatua ya tatu. Mtakayoyasikia kama jinsi nilivyosema, hata hao wanaojiita kama ni wachungaji, sijui wanani, wanani na wanani, hawajawahi kusikia haya. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kuna njama. Kuna aina mbili ya njama, aza aina mbili za njama. Njama ya kwanza ni ya kimataifa ambayo ni New World Order ambayo inajulikana kwa kila mtu. Na njama ya pili ni njama isiyoonekana kutokana na yote yanayotendeka katika dunia hii. Vita, sijui rushwa, njaa, kila kitu mnachokijua ni njama nyingine ambayo ipo lakini hiyo haionekani. Sasa hiyo ambayo haionekani ndio tutaweza kuongelea sasa kwa siku ya leo. Njama sasa inaanza hivi. Kitabu cha Yohana wa kwanza, yani ni Yohana hapana Yohana ambao wanasema nini? Injili. Yeah. Yohana wa kwanza tuseme, si ndio? Sura yake ya 3 mstari wa 12 nasema hivi. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Maandiko hapa katika Yohana wa kwanza 3:12 yanapenda kutuambia kwamba Kaini alikuwa wa yule mwovu Shetani, Maana yake Kaini alikuwa mtoto wa shetani. Yaani Kaini alikuwa mchawi pia. Ndivyo wanavyopenda kutuambia hapa, wapendwa wasikilizaji. Sasa muangalie sasa namna wanavyovuruga ukweli wa maandiko. Kwa hiyo kitu tutakacho sijui wafunulia kwa siku ya leo ni kitu gani hapa? Ni kwamba huyu anayeitwa Yahweh ambaye ni demon, ambaye ni pepo, tumeshawahi kuongea kila wakati. Kwa hao Wagiriki, tunachukua kwanza mfano kwa Wagiriki, kunajulikana Zeus, kuna Eza Zeus, wanasema Jupiter kwa Warumi, Zeus, kuna Poseidon, kuna Hades. Hiyo ni miungu mitatu ambayo imejigawa kabisa katika metodolojia huko ya nani ya Wagiriki. Unaposema huyo Zeus, as a Zeus ambaye anaitwa Jupiter kwa Warumi, huyo anachunguza na control sijui anga, ndivyo anavyosema, kwa sababu anasema kwamba yeye Zeus tena ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyeumba watu kwa mujibu wao huko. Na kuna Poseidon, yeye anachunguza katika bahari, kwenye bahari, kwenye maji tuseme hivyo. Na huyo Hades ndiye anayechunguza kwenye kuzimu. Yaani ndivyo walivyojigawa hivyo kwa mujibu wao jinsi wanavyosema. Sasa inatakiwa sasa watu waombe huyo Zeus au Zeus, kwa sababu wanasema yeye ndiye aliumba watu, si ndio? Lazima mnatakiwa kumuomba, kumwabudu tuseme. Na wakati watu wanapomuomba yeye Zeus, hicho ndio kitu ambacho kinampatia nguvu. Sijui kama naelewa. Yaani maombi ndio yanayompatia nguvu huyo Mungu wao Zeus. Bali Hades yeye hana haja ya watu kumuomba. Yeye ili kuwa na nguvu, yeye anaomba watu wawe na hasira. Yaani hasira za watu ndiyo inayosababisha yeye anapata power, anapata nguvu. Sijui kama inaeleweka. Sasa mnatakiwa kuelewa kwamba hii ni njama ambayo ilifanyika katika miungu, yani kati ya miungu, yani ni njama ambayo waliyofanya. Nanyi mtaenda kuelewa kwamba ndani ya Biblia haya mambo tutakayoyasema ni sawasawa na kafara za watoto, ni sawasawa na kafara za watu, za kafara za viungu vya mwili. Yaani haya mambo yako ndani ya Biblia yanafanyika. Yaani ni njama ambayo miungu imetengeneza. Sijui kama inaeleweka. Na haya mambo yote ambayo tunasema hapa yanatendeka duniani ni njama, ni njama isiyoonekana, lakini yaani ni Yahweh aliye nyuma ya haya yote ambayo tunayoyaongea hapa, yote tutakayoongea kwa siku ya leo pia. Huyu Yahweh ambaye ni Mungu wa Israeli, Adonai Jehova Elohim, ni mtu mmoja. Naposema Yahweh Yehova Elohim ni umoja. Muelewe vizuri. Leo tutaongeza, tutagusa zaidi, nitagusia neno jina la Yahweh, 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 lakini naposema Yahweh mnajua kwamba ni Yehova, ni El Shaddai, ni Elohim, ni Adonai. Hilo mnajua hivyo. Kwa hiyo kuna njama ambayo ilifanyika yeye Yahweh pamoja na miungu wenzie. Yaani ni demon. Naposema miungu hapo tayari muelewe kwamba ni demon ambazo zipo katika mpango wa shetani. Muelewe vizuri. Sasa kama jinsi mnavyoangalia dini zote duniani, kama kitu tunavyosema kila wakati kwamba dini zote haijalishi ni dini ya aina gani, sijui Mungu wao anaitwa namna gani, dini zote njama ni za shetani ndio ziko nyuma. Ni shetani aliye nyuma ya kila kitu. Tutaenda kufunulia yote. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi 4. Kwenye tafsiri ya Kifaransa Bible du Peuple ndio tunaona hiyo jina ya Yahweh. Lakini nitasoma mkiswahili, lakini sehemu ambayo tunaona wameandika Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa naweka Yahweh tu. Lakini mwenyewe wewe Mwenyezi Mungu, hata sijui Mungu, hata sijui Yehova na mwingine, mimi nitakuwa naongea yangu Yahweh. Huyu ndio tunaongelea zaidi sana, lakini ni mmoja. Mwanzo 4 sura ya 3-4 inasema hivi: baada ya muda fulani Kaini alimtolea Yahweh sadaka kutokana na mazao ya shambani, naye Abeli akamtolea Yahweh sadaka ya wazawa wa kwanza wa kondoo na nyama nono. Hapa Abeli, wapendwa wasikilizaji, alichinja kondoo, hiyo inajulikana, na vipande vya kunona akamtolea huyu anayeitwa nani? Yahweh, anayeitwa Adonai, anayeitwa Elohim, anayeitwa Yehova. Ni demon moja tu, lakini ambayo iko na majina mbalimbali. Bali pia kwa upande mwingine kuna miungu mingine ambayo inajulikana pia ni mademon, lakini kwenye aina nyingine, kwenye kategori nyingine.
Ndio utakuja kuona unasikia kwamba kuna Mungu wa Baali, kuna Mungu wa Waamoni, kuna Mungu wa Wayebusi. Pia ni mapepo kati ya hizo pepo za wakina Yahwe. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ni kama vile njama ni kwamba waligawana udongo, waligawana dunia hii miungu, kwamba wewe nafasi yako ndio hii utakayotumia, aza nafasi yako wewe utakuwa unafanya hapa. Yaani waligawa sijui dunia kwa namna hiyo, aza udongo namna hiyo. Kwa sababu shetani nafasi aza, kuna wakati fulani ambapo huyu Yesu mnayejua kwamba Yesu aliambiwa na shetani kwamba uniabudu nami nitakupatia sijui falme zote, kwa sababu na mimi pia nilizipewa. Sasa kwa nini shetani anasema kwamba yeye alipewa udongo, aza alipewa sijui ardhi? Alipewa na nani? Na nani aliyempatia? Unaona? Sasa hiyo miungo inafanya mchezo zaidi sana na nyinyi ndugu zangu. Yes, zinafanya mchezo na nyinyi ndugu zangu. Zinafanya mchezo. Sasa mchezo ambao wanaufanya kwa siku ya leo tutaenda kugundua, tutaenda kuonyesha namna gani mambo yanavyotendeka katika hiyo njama ambayo isiyoonekana. Kitu cha kwanza, Yahwe yeye anapenda damu. Yahwe anapenda damu. Ndio maana mnaona kule wanakoita kwamba ni Israeli, ni damu tu inayovuja. Mnaona hivyo nyewe wenyewe. Yahwe anapenda kafara za damu, na ndio maana hakukubali sadaka ya Kaini, kwa sababu sadaka ya Kaini haikukuwa ya damu. Kwa hiyo Yahwe hawezi akapenda hiyo sadaka. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Bali alipenda sadaka ya Abeli, si ndio? Kwa sababu sadaka ya Abeli si ilikuwa ya nyama nono ambayo ni ya damu. Alipendelea kafara hizo ambazo ni za damu. Sasa lakini kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba Yahwe yeye anapendelea kweli kweli kafara za nyama, ila anapenda hizo kafara za nyama ziwe zake mwenyewe, apendi, kwa sababu yeye hapendi kugawa na mtu mwingine, aidha na Mungu mwingine mwenzie. No, kwa sababu Yahwe yeye ana wivu. Ndio maana anasema kila wakati kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, kwa sababu ni Yahwe, yeye ni Mungu mwenye wivu. Hapendi kugawana na watu wengine, aidha hapendi, sio watu wengine, hapendi kugawana na miungu mingine wenzake. Hivyo ndivyo, yani ako na wivu, yani kuna wivu kati ya miungu na miungu yao, wako na wivu. Hiyo wivu tutaenda kuonyesha ni namna gani, kwa sababu wengine labda watasema sasa wivu sasa itakuwa namna gani? Hayo mambo tunayasoma ndani ya Biblia ni miungu ya, yani ni mambo tunayoyasoma ndani ya Biblia ni kama vile ni miungu ya Wagiriki ndio tunasoma, yani ni miungu ya Wamisri ndio tunasoma ndani ya Biblia. Wivu kati ya miungu, uhuni kati ya dini, mauaji ya kiolela, sijui kutambikia azama mwingine, yani mambo yani ya uhuni, yani ndio tunasoma ndani ya Biblia. Haya ndio mambo tunayoyaona ndani ya Biblia. Ukikataa Mungu fulani, sijui unakatwa kichwa. Maana huyu Mungu anaomba sijui kafara, anapenda damu, anapenda damu. Ndio maana mnaona watu wanauana kwa ajili ya dini. Mungu anayependa umwagaji damu ndiye Mungu tunayeona ndani ya maandiko pia. Hata wakati walipokuja kuvamia barani ya Afrika, walikuja hivyo hivyo kwa ajili ya damu. Damu ndio walivusha, kwa sababu wao wako ni miungu yani inayopenda damu, tuseme. Kwa hiyo wanawaambia kwamba sadaka ya Kaini ilikataliwa, maana ilikuwa ni sadaka ambayo ni ya mazao ya shambani, bali sadaka ya Abeli yenyewe kwa sababu ilikuwa ya damu ilikubaliwa. Mnaona? Kwa hiyo Yahwe alipendezwa na Abeli na tambiko yake kwa sababu ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya damu. Ndio maana kitabu cha Walawi, wapendwa wasikilizaji, sura yake 18 mstari wa 21, hapa inapenda kutuonyesha kwamba Yahwe yeye anajua kwamba kuna miungu mingine pamoja naye, sio yeye tu, na kwamba wako katika mashindano kuangalia ni nani kati yao atakayekuwa na wafuasi wengi duniani kuliko mwingine. Sijui kama inaeleweka. Sasa kile kitu kile, yaani tuseme kwa mfano, kati yao wa Mungu ambao wapo akina Yahwe, kila Mungu anaenda kushawishi dini yake. Sijui kama inaeleweka, anaenda kushawishi dini fulani ili kwamba hiyo dini hiyo hao watu wake wapate kumfanya nini, kumpatia matoleo ambayo anayoyapenda. Sijui kama inaeleweka. Yaani kila mtu anaenda kushawishi, kwa mfano dini fulani anashawishi ili iwe ya kwangu, yani apate wafuasi wake ambao watakuwa wanampatia sijui sadaka na mambo mengine. Na ndio maana mnaona dini ziko katika vita. Dini moja inapenda kuwa juu ya dini nyingine. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu fulani za demoni fulani inapenda kuwa juu ya demoni nyingine. Hiyo ndio mambo, yani kiroho, yani kwa ulimwengu ambao usionekana nyinyi hamuoni. Lakini huku nyinyi mnaona dini fulani na dini fulani wanapigana. Lakini huku yani mambo ambayo msioyaona ni kwamba ni demoni fulani ambayo inapenda kuwa juu ya demoni nyingine katika kupenda kuwa na wafuasi wengi kuliko wenyewe. Sasa yani ni kama vile mashindano, sio kwamba wanapigana, lakini ni kama vile aina ya competition kidogo, sio kwamba wanapigana mademoni, no. Lakini kwetu sisi huku yani ni vurugu. Yani watu wanauana. Lakini wao hawauani kwa sababu ufalme wa shetani haugawanyiki, hawawezi wakapigana. Lakini wanaongea, wanawasiliana, ndivyo hivyo. Lakini wanapokuwa katika mazungumzo huku yanatokea ni mauaji. Ndivyo ilivyo. Haya tutaenda kuonyesha vizuri wapenzi namna mambo yanavyoendelea. Sasa sijui kama naelewa wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Walawi sura yake ya 18 mstari wa 21 inasema, hapa ni Yahweh anayeongea kupitia wafuasi wake. Anasema hivi: kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kwa sadaka kwa Mungu Moleki. Moleki ni nani wapendwa wasikilizaji? Yahweh anasema kwamba wasitowe, yani wana wa Israeli wasitowe mtoto yeyote kwa sadaka ya Moleki. Sasa Moleki wapendwa wasikilizaji ni akina nani? Sasa ni nani huyu Moleki? Kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kuwa sadaka kwa Mungu Moleki, maana kufanya hivyo utalikufuru jina langu mimi Mungu wako. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Hapa Yahweh anatuambia kwamba Moleki ni Mungu, anatambua na anajua vizuri, anatambua kwamba Yahweh ni Mungu pia, kwamba kuna Mungu mwingine anayeitwa Moleki, kwa sababu anasema kwamba kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kuwa sadaka kwa Mungu. Anasema hivi ni nani? Ni Yahweh kupitia mdomo wa wafuasi wake, kwamba anajua kwamba anatambua kwamba kuna Mungu mwingine ambaye anaitwa Moleki. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo wana wa Israeli hawatakiwi kutoa tena sadaka kwa huyo Mungu anayeitwa nini? Anayeitwa Moleki. Sasa kwa nini Yahweh anakataa Mungu Moleki asipewe hiyo sadaka ya watoto? Kwa nini anakataa? Kwa sababu Yahweh iko na wivu na mwenzake, iko na wivu na wenzie. Yeye anapenda hao watoto hao wanaotolewa sadaka kwa Moleki wasitolewe kwake, bali watolewe kwake yeye, kwa sababu hakukataza hapa kwamba sitaki kwamba nyinyi yani nasema kwamba msimpatie nani Moleki sadaka ya watoto kwa sababu si vizuri. Msimpatie mtu mwingine hata mtu yeyote kwa sababu sio vizuri. No, hakumalizia kusema kwamba basi mbali mnipatie mimi, lakini hichi ndio kitu alichokuwa anapenda kusema, kwa sababu yeye ana wivu. Hapendi Moleki yeye apewe sadaka za watoto. Yeye anapenda yeye hizo sadaka zimgeukie ziwe za kwake. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji, haya ni mambo ambayo yako katika ulimwengu ambao usionekana. Mnaelewa vizuri jinsi mambo yanavyotendeka hapo. Mtaenda kuelewa zaidi sana. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha mahali ambapo huyu Mungu wa Biblia anapokubali sadaka za watoto wapendwa wasikilizaji. Tutaenda kuonyesha. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 21 ambayo inasema hivi: kamwe usimtoe mtoto wako yeyote kwa sababu kwa sadaka kwa Mungu Moleki, maana kufanya hivyo utalikufuru jina langu mimi Mungu wako, mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Moleki ni nani? Kama jinsi tulivyosema, unapoangalia tafsiri za ujue Moleki ni nani, anasema ni Mungu ambaye ibada yake inafanywa katika dini ya Kanaani kulingana na mila ya Kibiblia. Inaonekana katika muktadha za context ya dhabihu za kuunguza watoto motoni. Hiyo ndio Moleki. Nawapeleka sasa kwenye kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa pili inasema hivi. Walawi 20:2 inasema hivi: waambie Waisraeli hivi, Mtu yeyote miongoni mwa Waisraeli au mgeni anayekaa miongoni mwenu akimtoa sadaka mtoto wake yeyote kwa mungu Moleki, ni lazima mtu huyo auawe. Wananchi wa hapa watamuua kwa kumpiga mawe. Unapoenda kwenye mstari wa 3 wa kitabu cha Walawi 20 nasema hivi: mimi Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe kumrazi, mimi mwenyewe nitamkabili mtu huyo na kumtenga na watu wake, kwa sababu alimtoa mmoja wa watoto wake sadaka kwa mungu Moleki, na hivyo kupachafua mahali pangu patakatifu na jina langu takatifu. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 mstari wa 7, tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 mstari wa 7 inasema, wakati huo ndipo Sulemani alipojenga mahali pa juu kwa ajili ya Kemoshi, mungu mwenye kuchukiza wa Moabu, kwenye mlima uliokuwa kumrazi mbele ya Yerusalemu, na kwa ajili ya Moleki, mungu mwenye kuchukiza wa Waamoni. Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba Waamoni walikuwa wanaabudu mungu Moleki na Wamoabu walikuwa wakiabudu mungu Kemoshi. Sasa Moleki alikuwa katika mashindano na Yahwe ili kuchukua idadi kubwa ya watu duniani, watu ambao watakao kuwa wakimwabudu au wakiwaabudu. Mtaenda kuyaona hayo hatu. Na Waisraeli walikuwa wakitoa kafara za watoto wazaliwa wao wa kwanza. Na tukichukua hayo katika hali yetu kwa siku leo, kama kwa mujibu kwanza na mafundisho haya, ni kama vile ni watoto ambao ni wachawi, ambao wanaitwa kama ni watoto wachawi ambao wanatolewa kafara, kupigwa na kufukuzwa sijui manyumbani. Hivi ndivyo tunavyochukulia hizi kafara zilizokuwa zikitolewa hapo awali. Kitabu cha Waamuzi sura yake 11 mstari wa kwanza hadi 2 nasema, wapendwa, hapa ni historia ya mtu anayeitwa Yefta. Huyu Yefta alikuwa na mama yake, mama yake alikuwa ni malaya. Historia yote mtaenda kuielewa hapa gisi ilivyo, alafu tutaingia ndani zaidi sana. Waamuzi sura yake 11 mstari wa kwanza hadi 2 nasema, huko Gileadi kulikuwa na mpiganaji hodari aitwaye Yefta, mwana wa mama mmoja malaya, na baba yake aliitwa Gileadi. Gileadi alikuwa pia na wana wengine kwa mke wake wa halali. Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa, walimfukuza Yefta kutoka nyumbani, wakamwambia, wewe huna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Na unapoendelea kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 3 hadi 6 nasema, basi Yefta akawakimbia ndugu zake akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu ovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Baada ya muda fulani, Waamoni waliwashambulia Waisraeli. Wapendwa, Waamoni walikuja kuwashambulia Waisraeli ili kuchukua udongo uliokuwa hapo zamani udongo wao. Sijui kama inaeleweka. Nikupenda kusema kwamba oh, yeah. Mnapoona vita duniani, nchi fulani na nchi fulani zinapigana, za mambo mengine, mnapoona vita duniani, wapendwa wasikilizaji, maana yake kuna miungu, yani demon. Kuna demon ambazo sio kwamba zinapigana kweli kweli, maana ufalme wa shetani haugawiki, haugawanyiki tuseme, kama jinsi nilivyosema, hauwezi kusimama ikiwa unagawanyika. Na unapoangalia historia hapo zamani, hata huku Ulaya walikuwa na woga zaidi sana wa demons moja ambazo zinaitwa Viking katika methodolojia sijui ya nani ya Nordic, Norway au mingine huko. Maana ni demon ambazo zilikuwa ni demon za kivita zaidi sana. Zilikuwa yani demon ambazo ni za kihuni kweli kweli. Zilikuwa zikiwaingia watu. Sasa hao watu wanakuwa kama vichaa, wanafanya mauaji ya ajabu ya holela, yani wow, yani hatari, ilikuwa balaa kweli kweli. Na kadiri muda ulivyokuwa ukisonga, sheria za maadili zilikuwa zikiendelea. Ilikuwa ikiendelea barani Afrika zaidi, maana barani Afrika ulikuwa amani ya ajabu.
Hata hivyo wazungu baadhi walikuwa wakienda zaidi sana barani Afrika kwenda kuchukua mawe ya samani ya mambo mengine. Ilikuwa bado ukoloni ulikuwa bado haujakuwepo. Sasa demoni zingine zikawa zinawamiliki watu ambao tunaita kwa mfano watu wa makanisa. Kanisa la kwanza zaidi sana ambalo linajulikana ni kanisa la Kirumi. Maana mwanzo walikuwa ni Warumi kwanza. Na ndio maana wanaitwa kanisa la Kirumi. Ilikuwa ni kanisa la Kirumi. Sasa ya Katoliki walifanya sasa mchanganyiko wa miungu yao, ndio wakaunda sasa hiyo Catholic, Roman Catholic. Lakini mbele ilikuwa tu ni kanisa la Kiroman. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa Warumi walikubali mungu mwingine. Pia ni mungu ambaye alikuwa ni wa kipagani tu, mungu ambao waliounda na baadaye alijulikana ni Mungu, naposema Mungu yani ni demon ambaye baadaye alijulikana kwa jina la Yesu as a Jesus kama jinsi wanavyosema kila wakati. Na baadaye kanisa zingine zikaonekana kama jinsi mnavyoziona zinajaa katika dunia hii. Muelewe vizuri tunakoelekea. Na katika ufalme wa Shetani, Shetani alifanya kikao, msikilize vizuri, alifanya kikao kati yake na malaika zake pamoja na demon. Akafanya kikao. Shetani kwa sababu yeye anajua mambo yaliyo mengi zaidi sana ambayo wengine hawajui. Sasa na ni kitu gani ambacho shetani anajua na ambacho watu wengine wasichokijua ni kwamba aliwaambia demon kwamba ninyi demon, nyinyi mapepo, namna mnavyofanya kazi kweli kweli, wow, ni vema kabisa, ni sawa kabisa, ni vizuri zaidi sana, lakini kutokana kwamba watu kadiri muda unavyoendelea kusonga, watu wanaendelea kujifunza sheria za maadili, na hivyo wazungu nao pia jinsi walivyokuwa wakienda barani Afrika wanaenda kuona mambo yanavyoendelea, mambo yalivyo. Sasa wanaanza kupata kidogo kidogo ile tuseme kwamba elimu ya nani ya mambo ya maadili kidogo, wanaanza kuyapata kidogo kidogo. Maana waliona weusi jinsi walivyokuwa wakiendelea, walivyokuwa, yani wakasema hapana, hapa tunatakiwa kufanya kitu fulani. Yani shetani ndio anaona hivyo. Kwa sababu kipindi hicho bara la Afrika lilikuwa limeendelea sana tena sana. Kulikuwepo hata internet pia. Internet hapana ya kulinganisha na hizi ambazo mko nazo hapa. Kiroho walikuwa mbali tu kwa sababu ni taifa la luba. Sheria ya maadili ilikuwa iko super, iko vizuri. Sasa shetani aliona hilo, ndipo akawaambia, akasema hizo demon kwamba kweli kweli jinsi mnavyofanya vita, aza mnavyofanya kazi yenu, wow, very good, mnafanya vizuri. Lakini kuna watu, baadhi ya watu wanasema, wanaanza kusema kwamba nyinyi ni wahuni. Wanaanza kusema kwamba nyinyi ni wahuni. Lakini hicho kitu shetani anapenda watu, yani demon kuwa wahuni, si ndio? Lakini kwa kusema hicho alipenda kuambia kwa sababu baadaye watu wakiona kwamba na wakitambua kwamba wao ni uhuni na haiwezi kuwa kweli, watu wataacha kuwaabudu na hivyo hawatasikika tena, hivyo watapotea kwa sababu watu watakuwa tayari wameshasimama. Kwa hiyo badilisheni system, badilishe mipango kwa sababu tayari umeshaanza kujulikana. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa ndipo demoni zingine za kidini zikaanza sasa kupita ndani ya dini zingine ambazo zinaitwa sijui Ukatoliki au mengine, dini ambazo zilianza hapo zamani, tunajua hivyo, yani Warumi. Kwa sababu hapo kabla ya hiyo hali kubadilisha hiyo system ya nani ya ubaya wa hizo demons zilizokuwa nafanya, hata wa Roman walikuwa wauaji wa hali ya juu, walikuwa wabarbari, wahuni kweli kweli, ambao walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ya mauaji. Hilo linajulikana pia. Sijui kama inaeleweka wapenzi. Walikuwa wazi. Shetani akawaambia kwamba mnatakiwa kupunguza kwanza, mpunguze kidogo, ili kwamba watu wasijue zaidi sana kwamba nyinyi kikawaida hapana, no. Hii sio kawaida gisi wanavyofanya hao watu. Sasa hizi pepo tuseme. Kwa hiyo watu wasije wakakosa kuwapatia nani maabudu. Aidha tuseme zile nguvu ambazo mnapata kupitia wao ikiwa wanawaabudu. Na kama nilivyosema, ndipo wakapitia kwa hao Warumi wakisema kwamba Warumi wao kwamba Warumi walileta sijui ustaarabu, Walileta sijui kama ile elimu kidogo ya kuonyesha kwamba wao wanajua mema kidogo za maadili, sheria za maadili. Yani walileta sistemi nyingine ili kupenda kujionyesha kwamba ni kama vile ni wana kondoo ambao wafanye dhambi, wao ni vizuri kulinganishwa na watu wengine, wao wako poa, ili watu wapate kuelewa kuona kwamba okay, afadhali hawa wanatulia, yani wanaanza kuwa yani wamebadilika, wamekuwa vizuri, hawafanyi tena mambo mengine. No, lakini sio hivyo. Lakini huku nyuma walikuwa ni mambo wana agenda ambayo iko kubwa zaidi sana. Ingawa walileta hizo dini zote nyingine, lakini agenda iko nyuma. Kwa sababu waliona kwamba tukiendelea hivi, no, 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 no. Watu akili zinaendelea, yani wanaendelea kujua mema na mabaya, na zaidi sana sheria za maadili zinaendelea. Na tukiendelea na hii hali ya kuuana hivi, no, kesho kesho kutwa hatutapata watu wa kutuabudu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa lengo la shetani zaidi sana ni nini? Ni kupenda kuleta dini hii moja ambayo watu wote watakubaliana. Hilo wanapenda kufanya hivyo, lakini wanashindwa kwa sababu shetani ni kama vile anapenda kudharau sijui malaika aliye nyuma ya sheria ya maadili. Sijui kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu sheria ya maadili haiwezi karuhusu hivyo. Mnaona? Sasa ndio maana mnaona kwamba mambo bado hayawezi yakatimilika kama jinsi wanavyopenda. Kitabu cha Warumi sura yake ya 11 mstari wa 7 inasema, lakini Yefta akawaambia hao wazee wa Gileadi, je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa yangu? Kwa nini mnanijia sasa mkiwa katika taabu? Kama jinsi nilivyosema ni kwamba huyu kijana Yefta alikuwa mpiganaji kweli kweli, mamaye alikuwa ni malaya kama jinsi maandiko yanavyosema, na ilifika wakati ambapo ndugu zake, yani kwa mama mwingine, walimwambia kwamba wewe uondoke kwa sababu huwezi ukapata urithi pamoja nasi, kwa sababu wewe si mtoto wa mama ambaye ni halali, kwa hiyo uondoke. Akaondoka. Sasa alipoondoka sasa, huko baadaye Waamoni wakavamia Waisraeli. Sasa walipovamia Waisraeli, sasa wao wameshamfukuza mpiganaji wao ambaye ni mahiri zaidi sana. Sasa ikabidi tena warudi kwenda kumuomba kusema kwamba kuja. Sasa na yeye sasa Yefta anawaambia kwamba mnakuja kuniita sasa nikuje kuwafanya ni kwa sababu mwisha kuwa katika tatizo, ndio mnakuja sasa kuniita sasa kwa nini? Si nyinyi mlinifukuza? Ndivyo Yefta alivyokuwa akiwajibu. Kitabu cha Waamuzi sura yake 11 mstari wa 8 hadi 11 inasema hivi: hao wazee wa Gileadi wakamwambia, ndiyo maana tumekuja ili uende nasi kupigana na Waamoni, nao utakuwa kiongozi wetu na wakazi wote wa Gileadi. Yefta akawaambia hao wazee wa Gileadi, kama mkinirudisha nyumbani kupigana na Waamoni, halafu Yahwe akawatia mikononi mwangu, mimi nitakuwa kiongozi wenu. Wale wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, Yahwe atakuwa shahidi kati yetu, hakika tutafanya kama ulivyosema. Yefta akafuatana na wazee wa Gileadi, nao watu wakamfanya kiongozi wao. Yefta akasema masharti yake huko Mispa mbele ya Yahwe. Hapa wanawaambia kwamba Yefta alisema masharti yake mbele ya Yahwe, hapana kwamba aliona sijui kwenye maono, no, ilikuwa live. Aliona Yahwe, waliongea na Yahwe, yani Yahwe ana nani masharti pale na Yahwe yuko. Ndivyo maandiko yanavyosema, sio kwamba naongeza sasa napunguza. Hayo majadiliano ambayo tunaosoma hapa, walio wengi hamwezi mkaelewa kwa sababu hii ni level nyingine, wapendwa wasikilizaji. Ni majadiliano katika ulimwengu wa giza, yani mambo msiyoyaona. Hapa mwenyewe mnachukulia ni vita, aidha sijui hao wanagombania na hao na no, lakini mazungumzo yenyewe mtaenda kuyasikia hapa. Hapa mnatakiwa muelewe kwamba huyu ni Yahwe anayeongea kupitia kinywa cha Yefta. Huyu Yefta ambaye ni mpiganaji, msikilize vizuri, ili kwamba Yefta aende kuongea na mfalme wa Waamoni, na katika hali isiyoonekana kama nilivyowaambia, yani inamaanisha kwamba ni Yahwe anayejadiliana na Molek. Namna gani? Kwa sababu Yahwe yeye alikuwa ni Mungu wa Waisraeli, lakini Molek yeye ni Waamoni, yani ni Mungu wa Waamoni. Sasa Yahwe anapenda kufanya mazungumzo naye Ila anafanya mazungumzo kupitia mtu wake ambaye kwa sasa hivi ni Yefta. Mnaona? Ili kwamba aende kuongea na mfalme wa Amoni. Haya ndio mazungumzo ambayo yanaanza hapo, wapenzi. Kwa hiyo Yahwe anajadiliana na Molok. Sasa katika dunia hii ambayo tunaishi sasa, utaona kwamba mfano marahisi wanaofanya makubaliano eti sijui hawa ambao tunafanya makubaliano kati ya nchi fulani na nchi fulani kwa ajili ya kitu fulani, mfano. Kwa sababu hayo mambo yanatendeka kwanza kiroho, yanatendeka kwanza katika mambo msio yaona. Yani kuna mikataba ambayo inafungwa kati ya miungu na miungu, yani kati ya demon na demon, wanafanya mikataba yao. Sasa huku duniani pia tunayaona kupitia mfano kwa hao wanaojiita marahisi, wanafanya kwa mfano makubaliano kati ya hao na hao, tuende kupiga watu fulani. Haya mambo kwanza yanaanza katika hali isiyoonekana. Najua kwamba hili mnalijua, aidha mnalielewa vizuri. Sasa unaposoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 12 hadi 13, nasema Yefta akapeleka ujumbe kwa mfalme wa Amoni akamwambia, una ugomvi gani nasi hata uje kuishambulia nchi yetu? Mfalme wa Amoni akawajibu hao wajumbe, Waisraeli walipotoka Misri, ambao hawakuwepo, hiyo haikukuwepo, lakini tunasoma hivyo. Walipotoka Misri walichukua nchi yangu kutoka mto Arnoni hadi mto Yaboki na mto Yordani. Sasa nirudishie nchi hiyo kwa amani. Mnaona hapa sasa wanaendelea na majadiliano kati ya Molek na Yahwe. Mfalme wa Amoni, wapendwa wasikilizaji, yeye anaongea pahali pa Molek. Hapa ndiye anayejibu Yafte hivi. Sijui kama inaeleweka. Na wajumbe wa Yahwe ndio huyu Yefta na wale ambao aliyotuma waende kuongea na mfalme huyu wa Waamoni. Hasa Moleki anamwambia Yahwe hivi, sikiliza vizuri. Anamwambia Yahwe hivi, Yahwe, unajua wewe makubaliano yetu ilikuwa kwanza nini? Ilikuwa kwamba wewe Yahwe, wewe wana wa Israeli watakutolea wewe nini? Kafara za damu. Na mimi Waamoni wananifanyia kafara na mimi za damu. Hayo ndio makubaliano tuliyoyafanya kati yako wewe Yahwe na mimi Moloke. Sasa Moleke. Sijui kama unaelewa haya mazungumzo. Sasa Yahwe yeye anakasirika. Maana alijiuliza, inakuwaje Waisraeli ambao ni watu wangu mimi wamesha nigeuka, wanaanza sasa kumpatia Molek kafara za watoto? Haiwezekani. Hiyo haikuwa dili ambayo tulipanga na Molek. Molek kuja kwanza kutonge. Inakuwa namna gani Waisraeli ambao ni wangu mimi wanaanza tena kukutolea wewe sasa kafara, mimi sipati tena? No, haiwezekani. Yahwe anakasirika, Yahwe anajihisi vibaya, anasema no, haiwezekani Molek, tuangalie namna gani tutafanya haya mambo. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ya. Je, hayo ndio makubaliano ambayo tuliyafanya? Kwamba wana wa Israeli tena wageuke na wenyewe tena wewe uko na Waamoni tena sasa hivi wana wa Israeli wanaanza kupatia tena na wewe. Mimi nimesha kusipate tena nani tambiko za nani za watoto. Kwa nini? Damu sipati tena. Na unajua namna gani mimi ninavyopenda damu. Lakini watu hapa duniani hawawezi wakaelewa haya. Maana hii ni siasa ya kiroho katika upande wa giza. Ni siasa ya kiroho katika upande wa giza. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15. Yefta akatuma tena wajumbe kwa mfalme wa Amoni wamwambie kwa niaba yake, Waisraeli hawakuchukua nchi ya Wamoabu wala nchi ya Waamoni. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15 sasa nasema, lakini Waisraeli walipotoka Misri walisafiri jangwani hadi bahari ya Shamu mpaka Kadeshi. Kisha Waisraeli wakatuma wajumbe kwa mfalme wa Edomu. Na watu wengine ambao wasiojua wanasema kwamba Edomu kwamba ni wazungu, na sio wazungu, ni weusi. Mfalme wa Edomu wakimuomba awaruhusu kupita katika nchi yake, lakini mfalme wa Edomu akakataa.
Basi wakamwomba ruhusa mfalme wa Moabu, naye pia akakataa. Kwa hiyo Waisraeli wakabaki Kadeshi. Hapa ni Yefta anayemwambia huyu mfalme wa Amoni mambo yaliyotokea, lakini mfalme wa Amoni yeye inaonekana kwamba yeye hakubaliani na hayo ambayo Yefta anayoyaongea. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 28 hadi 32 nasema hivi: lakini mfalme wa Amoni alipuuza ujumbe huo wa Yefta. Kisha roho ya Yahwe ikamjia Yefta. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Ni hivi tunaanza kuingia sasa ndani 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 ili mpate kuelewa vizuri zaidi sana. Katika ulimwengu wa giza, wapendwa wasikilizaji, ulimwengu usioonekana, Yahwe na Moleki tayari wameshaelewana. Muelewe vizuri, tayari wameelewana. Sasa yale majadiliano waliojadiliana kati ya Yahwe na Moleki huku duniani, yani ni vurugu ambayo itafika, ingawa wenyewe kule hawakufanya vurugu, lakini walikuwa wakiongea. Sasa huku ni mchanganyiko ambao unaingia tayari ndani ya dunia. Sasa lazima kutokee kitu, yani lazima kutokee fujo, lazima kutokee mauaji. Lakini kule demon kati yao hakuna ugonjwa, ugomvi kumrazi, hakuna vita, hakuna nini, hakuna kupigana, wanaelewana vizuri. Sasa inakuwa namna gani huku duniani sasa ndio vurugu sasa inaingia, kwa sababu kuna kitu kidogo ambacho kinatikisisha ili kwamba hali ya hewa ibadilike kwa watu wanaoabudu hiyo miungu. Muelewe vizuri na muende vizuri gisi muone mambo ambayo yanaendelea. Maandiko yanasema kwamba kisha roho ya Yahwe ikamjia Yefta. Kwenye tafsiri ya Kifaransa kuna Bible des Peuples, Juge 11:29 inasema l'esprit de Yahvé s'empara, s'empara, s'empara de Yefte. Inamaanisha kwamba roho ya Yahwe ikamshika Yefta. Roho kumshika mtu maana yake ni kinguvu. Sijui kama inaeleweka, ni kinguvu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba huku ni kumilikiwa na pepo. Yaani Yefta aliingiwa na pepo ya Yehova, aliingiwa na pepo ya Yahwe. Yaani c'est la possession démoniaque. Dominic as a demonic, kumrazi mkifaransa, mkiingereza demonic possession. La possession démoniaque. Yaani Yefta aliingiwa na pepo ya Yahwe. Sasa muangalie. Huu ni mfano ambao tunaweza kuambia unapoona rais kwa mfano mmoja anasema kwamba sijui waende kuua, aidha waende kupiga nchi nyingine kwa sababu ya kuchukua sijui mali zao za nchi yao kwamba wachukue, ujue kwamba huyu rais tayari ameshapagawa na mapepo, yani tayari ameshaingiwa na pepo. Maandiko yanasema kwamba roho ya Yahwe ikamshika Yefta, naye akaondoka na kupitia Gileadi na Manase, akarudi Mizpa katika nchi ya Gileadi na kuendelea hadi Amoni. Waamuzi sura yake 11 mstari wa 30 nasema hivi: Yefta akamwapia Yehova akisema. Wapendwa, Yefta sasa alimwapia Yehova kwa sababu wakati walipoongea na yule mfalme wa Amoni, yeye ambao hakukubaliana naye. Akasema no, wao walikuja walichukua nani nchi yangu, walichukua udongo wangu na mambo mengine. Sasa roho ya Yahwe ikamwingia sasa nani? Yefta. Sasa tutaangalia kitu gani ambacho kilitendeka kwa Yefta sasa, ni kitu gani ambacho kiliendelea. Yefta akamwapia Yehova akisema. Yefta alimwapia Yehova wakati gani alipomwapia? Alimwapia maana roho ya Yahwe pia ilifanya nini? Ilikuwa imemshika, na hapo hicho kipindi hicho ndo Yefta alipomwapia Yehova. Yefta akamwapia Yehova akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu. Tayari demon mbili zote zimeshaelewana, Moleki na Yahwe wameshaelewana tayari, wamemaliza kabisa mazungumzo wamemaliza. Sasa lazima sasa hapa duniani lazima mambo yawe hivyo. Yahwe nani, Yefta ametuma wajumbe kwa mfalme wa Amoni. Mfalme wa Amoni anaonyesha kabisa yeye, mimi siko kabisa, sikubaliana na wewe. Sasa tayari hapa Yefta anamwambia Yahwe kwamba Yahwe, mimi lazima nitaenda kumpiga sasa huyu mfalme wa Amoni. Lakini ninakuomba kitu fulani. Ikiwa utakubali Niwaweke mikononi mwangu hao Waamoni, kuna kitu ambacho nitakachokupatia. Sasa tutaenda kuangalia ni kitu gani ambacho Yefta ataenda kumpatia, aweza kuwapa kwa ajili ya huyo Yave, atampatia kitu gani? Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30 hadi 31 inasema hivi. Inasema hivi. Yefta akamwambia Yave akisema, kama utawatia Waamoni mikononi mwangu, basi yeyote atakayetoka nje kutoka nyumbani mwangu kuja kunilaki, nitakapokuwa narudi baada ya kuwashinda Waamoni, huyo atakuwa wako wewe Yave. Huyo nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo Yefta amemwapia Yave kwamba ikiwa Yave atampa ushindi dhidi ya Waamoni, kweli kweli atamtolea sadaka ya kuteketezwa. Na hiyo sadaka ya kuteketezwa sio nyingine, ni yeyote yule atakayetoka wa kwanza nyumbani mwake wakati atakapokuwa anarudi vitani kwenda nyumbani. Yeyote atakayetoka wa kwanza, huyu ndiye atakayekuwa kwa ajili ya Yave. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hiki ndicho Yave alichokuwa na kimisi zaidi sana. Kupewa hizo ahadi ya kusema kwamba atatolewa nani damu za sijui nyama ya kuteketezwa, yani mtu. Yave alikuwa na misi hicho kitu, na ndio maana alianza ugomvi na Moleki. Ugomvi, alianza mazungumzo na Moleki kwamba haiwezekani Moleki, ni wewe tu ndio unapata pata, lakini mimi sipati. Kwa nini Waisraeli hivi? Lakini wakati aliposikia kwa Yefte anamwambia kwamba okay, yeyote atakayetoka ndani ya nyumba yangu ukinipatia ushindi, wow, huyu atakuwa wa kwako. Yafte anasema, oh, unaona sasa eh? Hapo sasa, hapo unaingia vizuri sasa Yefta. Hapo ni vizuri zaidi sana. Najua kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa Yave amefurahi kwa sababu hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakikosa. Maana ni Moleki tu ndio alikuwa akitolewa na wana wa Israeli. Ndio maana akakasirika. Lakini kwa wakati huu tayari mambo yanaanza kuwa vizuri kwa sababu Yefta ameanza kuelewa. Sasa ni kitu gani sasa Yefta alielewa namna gani? Yefta alielewa jambo hilo namna gani? Alielewa namna gani kwamba anaweza, yani ni vizuri kumtolea Yave sadaka ya kuteketezwa ya mtu? Alielewa vizuri kwa sababu katika mstari wa 29 wa sura ya 11 ya Waamuzi, roho ya Yehova, roho ya nani ya Yave ilimshika, na wakati ilipomshika ndipo hiyo roho hiyo ikamwambia Yefta nini atakachokifanya. Ni nini atakachokifanya kupitia roho yake. Ndio maana Waamuzi sura ya 11 mstari wa 32 nasema, basi Yefta akavuka mto akapigana na Waamoni, naye Yave akawatia Waamoni mikononi mwake. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Yave alikubali kiapo cha Yefta. Na kiapo cha Yefta kilikuwa namna gani? Kiapo cha Yefta ni kwamba ikiwa Yave atamsaidia awapige kabisa Waamoni, basi Yefta atamtolea kama kafara ya kuteketezwa yeyote yule atakayekuwa wa kwanza kuja kumpokea wakati anapotoka kwenye mashindano, aweza kwenye vita. Yefta akasema hivyo, na kweli Yehova aiza Yave akakubali hiyo, alikubali kabisa, alikubali hiyo sadaka, alikubali hiyo sadaka. Kwa sababu ikiwa Yave mnasema kwamba ni Mungu, kwa nini hakumwambia huyu Yefta kwamba hicho kiapo chako cha kusema kwamba mtoto aiza mtu fulani ambaye atakayetoka nyumbani kwako kwamba utanipatia kwa nguvu, unajua kama si vizuri, ni vibaya, siwezi nikapokea hivyo, hauwezi ukafanya hivyo. Lakini Yave kwa sababu yeye si Mungu, hakuna chochote ambacho amesema, lakini amempatia ushindi kwa sababu amekubali gisi Yefta alivyosema. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Waamuzi sura ya 11 mstari wa 32 hadi 33 nasema, basi Yefta Basi Yefta akavuka mto, akapigana Waamoni, naye Yahwe akawatia Waamoni mikononi mwake. Akajipatia ushindi mkubwa, akateka maeneo 20 yaliyokuwa kati ya Aroeri, sehemu zilizozunguka Minisi na Abel Keramimu. Basi Waamoni wakashindwa kabisa na Waisraeli. Maana yake Yahwe ambaye ni demon iliyo ya kiwango cha juu amechukua nafasi kubwa kuliko demon ambayo iliyo na ya sehemu ambayo ni ya chini zaidi sana, ambayo ni Molek. Sijui kama inaeleweka. Yaani unapoona kwamba Yahwe ameshinda, inamaanisha kwamba okay, wamekubaliana katika ulimwengu usioonekana kati ya Yahwe na Molek. Na ndio maana ushindi pia unatakiwa kuonekana ndani. Haikuwa mashindano zaidi sana katika ulimwengu usioonekana, lakini huku kwetu sisi yani yanakuwa yako tofauti zaidi sana. Ndio maana hapo yanaonekana kama vile ni naye. Kwa hiyo Yahwe tayari ameshinda, amechukua hiyo nafasi, yani amechukua wana wa Israeli tena ili wapate kufanya nini? Waanze tena kumfanyia, kumtolea sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo walielewana kati ya Molek na Yahwe bila kupambana kati yao, maana ufalme wa shetani haugawanyiki. Kwa hiyo hii ni siasa, wapendwa wasikilizaji, hii ni siasa inayotokea hapa. Na hivi ndivyo hata wanasiasa wanavyofanya. Utaona mbele za watu wanatusiana, ya chama fulani kinatusi chama fulani, watu wa chama fulani wanatusi watu fulani, mbele za watu wanatusiana, lakini katika siri sehemu zao wanakutanana huko, wanacheka pamoja, wanafurahia pamoja, wanakunywa champenyi pamoja, wanakula chakula pamoja. Lakini mbele za watu wanasema lazima tuwadanganye. Unatakiwa kunitusi, unatakiwa kusema vibaya kuhusu mimi. Yaani tunatakiwa kujionyesha kwamba sisi ni maadui. Ndivyo wanavyofanya katika siasa. Unatakiwa kunitusi wewe uliye katika sijui katika mkutano mkuu, aidha katika bunge, ongea vibaya dhidi yangu. Lakini nyinyi mlio hapo mnakufa. Watu wanakufa kwa ajili ya wanasiasa, mnakufa kwa ajili ya vyama vyenu, wakati wenzenu wao wako kitu kimoja. Wanakuja kuonyesha kwamba wapendani, lakini huko wako pamoja, wanakula, wanakunywa na mchezo unaendelea. Lakini nyinyi mko hapo mnafia wanasiasa, mnafia chama, vyama vyenu. Yeah. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 34 hadi 36 nasema, Yefta alipokuwa anarudi nyumbani kwake huko Mizpa, binti yake akatoka kuja kumlaki akicheza na kupiga matari. Msichana huyo alikuwa ndiye mtoto wake wa pekee. Yefta hakuwa na mtoto mwingine wa kiume wala wa kike. Yefta alipomuona alirarua mavazi yake kwa huzuni na kusema, "O binti yangu, umenivunja moyo. Wewe umekuwa chanzo kikubwa cha matatizo yangu, cha matatizo kwangu. Nimekwisha kumwapia Yahwe, nami siwezi kuvunja kiapo changu." Naye akamwambia, baba, kama umemwapia Yahwe kitu, basi nitendee kama ulivyoahidi, kwa vile sasa amekuwezesha kuwalipiza kisasi adui zako Waamoni. Kwa hiyo huyu binti Yefta alielewa pia kwamba Yahwe amekubali sadaka ya kuteketezwa ya mtu. Ndio maana Yahwe tena alikubali sadaka ya Abeli kwa sababu ilikuwa ni Adamu. Kumrazi. Kwa hiyo binti ameelewa kwamba ikiwa umepata ushindi baba yangu Yefta, ni kwa sababu Yahwe amefanya hivyo, amekubali. Kwa hiyo wewe unitendee kama gisi ulivyomwambia utakavyofanya. Sijui kama inaeleweka. Mnajua kwamba shetani, wapendwa wasikilizaji, anapenda zaidi sana ikiwa watu wanamshitaki. Sijui kama mnajua hilo. Maana ya unapomshitaki kwamba ni yeye anayefanya mabaya, ni yeye anayefanya hiki, ni yeye anayefanya, shetani anafurahi. Hivyo sasa wakati unapofanya hivyo, yeye sasa anawaweka watu wake sasa mbele, yeye anakuwa nyuma, yeye anakaa nyuma.
Ukikubali sasa, mnapokubali watu wake, yani ni yeye ndiye mnayekubali. Sasa wengine hawajui hiki. Nyinyi mnaona watu wengine wako tu, au sijui huyu ni mchungaji, sijui huyu ni kiongozi, huyu ni hivi, mnakubali tu, lakini nyuma yake ndio kuko kila kitu. Yaani wao wanawekwa hapo tu, lakini nyuma ndio mfanye hivi, muende hivi. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 37 hadi 40 nasema, kisha akamwambia baba yake, na kuomba jambo hili moja, nipatie muda wa miezi miwili, niende na rafiki zangu milimani, niomboleze kufariki kwangu kabla ya kuolewa. Baba yake akamruhusu aende huko kwa miezi miwili, naye akaenda pamoja na rafiki zake, wakaomboleza kufa kwake kabla ya kuolewa. Baada ya miezi miwili akarudi nyumbani, kisha baba yake akamtendea kulingana na nadhiri yake. Msichana huyo hakukuwa amemjua mwanaume yeyote. Basi tangu wakati huo kukawa na desturi hii katika Israeli, kila mwaka wanawake wa Israeli huenda kuomboleza kwa siku 4 kifo cha bintiye Yefta wa Gileadi. Wapendwa, kitabu cha Hesabu sura yake ya 30 mstari wa 2, tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Hesabu 30:2. Mwanaume akimwekea Yehova naziri au akiapa kuweka naziri ya kujinyima kitu fulani, hapaswi kuvunja ahadi yake. Anapaswa kufanya kila jambo alilo hapa kufanya. Hata majambazi wanafanya mambo kama haya, wapendwa wasikilizaji. Sijui kama unaelewa. Hata majambazi wanafanya hivi. Kabla ya kuingia kwenye kazi yao ya ujambazi ya kwenda kupora, huwa wanaomba kwamba eti Mungu awasaidie wafanikishe mishemishe zao watakazozifanya. Alafu wanamalizia na kusema amen, wanafanya alama ya msalaba, alafu wanaondoka wanaenda kupora. Tutasoma tena Hesabu 30:20, nasema hivi: mwanaume akiwekea Yehova nadhiri au akiapa kuweka nadhiri ya kujinyima kitu fulani, hapaswi kuvunja ahadi yake. Anapaswa kufanya kila jambo alilo hapa kufanya. Sasa je, ikitokea kwamba mtu ikiwa amefanya nadhiri, kwa mfano kwamba anapenda kutembea na mtoto wake, aza kutembea na ndugu yake, aza mwingine, kwa sababu amefanya hiyo nadhiri na Mungu, na Mungu amesema kwamba lazima utimize, lazima atimize hivi, Mungu aweze akasema kwamba hey, ndio nini hivyo? Hiyo ni nadhiri ya namna gani? Kwamba sio vizuri, huyu Mungu aweze akamwambia kwamba huyu hivyo, hiyo nani nadhiri sio nadhiri nzuri. Kwa sababu tayari umeshasema tu, haiwezi kubadilika. No. Kwa hiyo tayari Yahwe amekubali huyu mtoto binti, amekubali nadhiri ambayo Yefta alisema kwamba atampatia yeyote ambaye atakayetoka wa kwanza nyumbani kwake. Na tayari tumeona binti ya huyu Yefta ndio alitoka. Na tayari tumeshaona namna gani alivyofanya. Yahwe hakusema chochote kusema kwamba Yefta no, hiyo sipendi za vingine. Mulisikia hapa. Aidha wakati alipoanza kuwapa na kumwambia kwamba nitakupatia, alimpatia haraka ushindi. Na baada ya hapo, baada ya miezi miwili, binti alikuwa bado angali nani bikira, akamchinja, akamkata, akamuunguza kwa ajili ya Yahwe. Yahwe akafurahia, hakusema chochote kwamba oh, mimi sitaki na vingine. No, kwa sababu ndicho alichokuwa akipenda kila wakati. Maana hicho kitu alikuwa amekikosa zaidi sana. Aliona kwamba yani Moleki ndio alikuwa anapatapata hizi yeye, na ndio maana akasema, nasema kwamba yeyote atakayetoa mtoto binti kwa Mungu Moloke, vipi anakuwa kwa sababu ana wivu, yeye hakuwa anapata tena, lakini kwa sasa hivi anapata, roho inatulia. Yeremia sura yake ya 32 mstari wa 33. Walimjengea Mungu Baali madhabahu katika bonde la mwana wa Hinomu, ili wamtolee Mungu Moloki, ili wamtolee Mungu Moleki Wavulana wao na binti zao, ingawa sikuwaamuru wala sikufikiria kwamba wangefanya hivyo, wakafanya watu wa Yuda watende dhambi. Munaona wapendwa wasikilizaji, Yahwe hapa anaanza kukataa kwamba yeye hajawahi hata siku moja kuomba mtu wa Israeli kwamba amfanyie aina hizo za sadaka. Hata katika mafikira hakuwahi, hajawahi hata siku moja kufikiri hata katika mafikira yake kwamba anaweza akaomba aidha Waisraeli wanaweza wakafanya vitu hivyo kwa ajili yake. No. Tutasoma tena, lakini tutaenda kuonyesha andiko linaloonyesha kwamba anajipinga aidha amesahau. Yeremia 32:35 tunarudilia. Walimjengea Mungu Baali madhabahu katika bonde la mwana wa Hinomu ili wamtolee Mungu Molek. Molek, kuna sehemu nyingine ni Molok. Wavulana wao na binti zao, ingawa sikuwaamuru wala sikufurahia, wala sikufikiria kwamba wangefanya hivyo, wakafanya watu wa Yuda watende dhambi. Lakini unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake 22 mstari wa kwanza inasema, baada ya muda fulani Mungu alimjaribu Abrahamu. Alimjaribu kwa ajili ya kufanya kitu gani? Mstari wa pili, Mwanzo 22 mstari wa pili nasema, Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuonesha. Sasa namna gani huyu Mungu wenu anasema katika kitabu cha Yeremia 32:33 kwamba hajawahi hata siku moja kuamuru mambo kama hayo wala kuyafikiria akilini, hata kichwani mwake hajawahi kufikiria kumwambia mtu kwenda kuunguza mtoto kwa ajili yake, hajawahi hata siku moja. Sasa je, hakusema hayo kwa Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo hiki ambacho tumesoma? Ina maana amesahau kwamba alimwambia Abrahamu kwamba aende kumuunguza mtoto? Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 43 nasema, ninyi mlikibeba kibanda cha Mungu Moleki. Kwa nini wanasema Mungu Moleki tuseme? Ikiwa Mungu ni Mungu mmoja kama jinsi mnavyosema, kwa nini inawezekana namna gani Mungu atambue kwamba kuna miungu mingine? Ikiwa wewe unasema kwamba wewe ni mtu pekee unayeishi katika dunia, halafu tena unasema kwamba ya kuna watu wengine ambao wanaishi, sio wewe pekee, hauko mtu pekee, ina maana kuna watu wengine. Ikiwa Mungu anakubali kwamba kuna Mungu mwingine, utasemaje kwamba huyu Mungu ni Mungu wa pekee? No. Matendo 7:43, ninyi mlikibeba kibanda cha Mungu Moleki. Cha Mungu Moleki. Kwa nini? Ninyi mlikibeba kibanda cha Mungu Moleki na sanamu ya nyota ya Mungu wenu Refani. Sanamu mlizofanya ndizo mlizoabudu. Kwa sababu hiyo nitawapeleka mateka mbali kupita Babiloni. Kwa hiyo ili kufika kipindi ambacho wana wa Israeli walichoka kabisa kuabudu Yahwe, mwelewe vizuri. Yaani kuna kipindi tuseme kwa Kiswahili kizuri, kuna kipindi fulani ambapo wana wa Israeli walishindwa, walichoka kumwabudu huyu anayeitwa Yahwe. Wakaamua kwamba afadhali waanze kuabudu Moleki, kwa sababu kwao yeye Yahwe, kwake Moleki walikuwa tayari wanaanza kupata chakula, walikuwa wanapata wanawake, lakini Yahwe yeye hakuwa anawapatia tena hivyo vitu. Akasema no, hata tu tuende kwetu nani kwa Moleki. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Yahwe anakasirika na ndio maana anajisikia vibaya. Ndio maana anakuja kuadhibu kwa sababu yeye ni mwenye wivu. Nikupenda kumalizia kuambia kwamba, kusema kwamba elimu aiza zana ya watoto wachawi ni Yahwe aliye nyuma, maana ni yeye anayependa damu. Na wengi wanaosema kwamba sijui watoto ni wachawi, wengi wao ni hao wanaoamini huyu Mungu Yahwe. Yes. Wachungaji wa uongo Wanaosema eti sijui kwa watoto ni wachawi. Wanajuaje kwamba watoto ni wachawi? Na ikiwa mtoto ni mchawi, kwa nini wasimuombee huyu mtoto na wamtoe hizo pepo kwamba na uchawi umalizike? Kwa nini ikiwa mtoto ni mchawi? Wewe mchungaji, wewe uongo, wewe unayejiita sijui kwamba ni nabii, wewe unaniona, wewe unanisikiliza, wewe unayejiita kwamba wewe ni nabii, kwa nini hauombee mtoto unayesema kwamba umemwona kwamba ni mchawi na hizo pepo zitoke, huyu mtoto na awe vizuri? Kwa nini unashindwa kumtoa mapepo huyu unayesema kwamba mtoto ni mchawi? Kwa nini? Kwa nini unashindwa kumponya? Si nyinyi mnasema kwamba uko na nguvu za kiroho? Eti Yesu amewapatia nguvu. Eti Yesu amewapatia nguvu. Eti mnatoa mapepo. Eti mnafanya miujiza. Na kwamba mnamfunga shetani. Mnamfunga shetani, mnamfunga na kamba gani? Za viazi. Mwe mnasema kwamba mnafukuza mapepo. Okay? Ikiwa nyinyi mnafukuza mapepo, kwa nini korona inashinda kuwafukuza? Kwa nini inawashinda kuwafukuza corona virusi? Munaweka mamaski hadi kanisani kwa sababu mnaogopa kuambukizwa, si ndio? Ina maana corona iko na nguvu zaidi sana kuliko hizo pepo zote ambazo unazosema kwamba mnazitoa katika dini zenu. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa nchi mnaonisikia popote pale mlipo, hao watu wanaotesa watoto ambao wanashutumiwa kwamba ni watoto wachawi, hao watu wanaowatesa hao watoto hao, na waombeni munikamatie hao watu hao, muwacharaze viboko, muwapige vizuri, alafu muwaweke kabisa gerezani, maana hawafai. Na wewe mzazi, wewe unajiita kwamba ni mama mtoto, sasa baba mtoto, unayekubali, ni namna gani unaweza ukakubali tu mtu anakuja kukuambia kwamba mtoto wako ni mlozi na wewe unakubali? Pastor wangu amesema, aiza mchungaji wangu amesema, aiza nabii wangu amesema kwamba mtoto wangu ni mchawi, na unakubali. Mtu mwingine anakuja tu kukuambia kwamba mtoto wako ni mchawi, tayari umeshakubali. Unaanza kumtesa mtoto, mtoto anapigwa, mtoto anauawa. Huyo mtoto ametoka mwenyewe. Si ni wewe ndio uliyemzaa? Ina maana ikiwa mtoto ni wewe ndio mchawi, kwa sababu mtoto ikiwa ni mchawi lazima atakuwa amezaliwa na mchawi tu. Mtoto wa mchawi lazima azaliwe ni mchawi. Tumieni akili ndugu zangu. Acheni mambo kama hayo, sio vizuri. Namna gani mtoto wako anatoka katika uangalizi wako wewe mwenyewe, anaenda kufunzwa uchawi hadi anaanza kuua watu kimiujiza? No. Kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba, kumalizia ni kwamba msikubali kuambiwa kwamba nyinyi, hata nyinyi wazazi, kwamba nyinyi ni wachawi. Msikubali. Na msikubali kwamba watoto wenu ni wachawi. Msikubali watu wa kuambia hivyo, kwa sababu walio wengi, yani wote wanaosema hivyo ni matapeli zaidi sana. Kipindi hichi kuna mmoja tu ambaye anaweza kaongea na mkasema kwamba ndivyo ilivyo. Ni huyu ambaye ni mzaliwa wa pili ambaye anatupatia mafundisho haya, Zulula San. Pembeni yake wengine wote ni fake, ni katuni za kiroho, ni kuigiza, kupenda pesa tu, na wanajua kile wanachokifanya. Kwa hiyo Luba awabariki zaidi sana.